Wafanyakazi wenzangu ambao mimi ndo kiongozi wao. Alhamisi asubuhi tumefika ofisini vizuri, tunampigia bwana simu aje, huyu bwana hapatikani. Piga piga simu mpaka saa 12:30 jioni hapatikani. Tukaachana naye. Jana siku ya Ijumaa tukasema ngoja tumtafute tena. Tumemtafuta hapatikani mpaka leo, muda mpaka huu, mpaka sasa ninavyozungumza huyu bwana hapatikani. Sasa tukawa tushajiorganize sisi na tumeshaandaa wanasheria wako wanne kwa ajili ya kumpeleka mahakamani. Kwa hiyo sisi Jumatatu tunampandisha Cyprian Musiba, mwanaharakati huru, mahakamani, kwa sababu yeye amejipambanua kwamba yeye ni mwanaharakati huru kutetea serikali inayotetea wanyonge. Sisi pia wafanyakazi pia ni watu wanyonge. Sasa yeye anateteaje watu wanyonge na huku kuna wanyonge ndani ya ofisi yake? Hataki kuwalipa mishahara miezi mitatu, wanaishi vipi? Huyu bwana anaitwa Dustin Mwilu. Yeye ni mhariri wa makala wa magazeti haya. Ana watoto watatu na amepanga na wako shule. Miezi mitatu mtu kama huyu anaishi vipi? Wana habari. Kwa hiyo sisi bwana, dhumuni letu sisi ni kumpeleka Musiba mahakamani, na Jumatatu anapanda mahakamani. Wanasheria washajiandaa na wako vizuri, wako wanne na wako tayari kwa ajili ya kwenda mahakamani ili huyu bwana haje kujibu mahakamani, mahakama ya kazi CMA. Tunampeleka bwana Cyprian Musiba mahakamani. Wafanyakazi, tunafanya kazi nchi nzima zaidi ya 68. Kila siku wamekuwa wakinipigia simu au watu wa mikoani kina Kingston, bana mhariri, vipi mishahara, hali mbaya. Mimi nawakilisha kwa Musiba, au nitalipa kesho, subiri kesho kutwa, zimekuwa chenga. Sasa nikaona mpaka baadhi ya wafanyakazi wanahisi mimi labda nakula vizuri, labda mimi nalipwa, ndio maana nawazungusha na kazi inafanyika. Sasa hii juzi kitendo chake cha kuzima simu zake zote, na huku tumeshakubaliana tuweze kuzungumza, hapatikani. Jana hapatikani, na mpaka leo sisi tumeshaazimia tunampeleka bwana Musiba mahakamani.
Labda tu niungane na mhariri mwenzangu, lakini niseme kwamba kilio hiki si kilio cha wahariri peke yao kama alivyoweza kutanabaisha, isipokuwa kama alivyoweza kutangulia kusema ni kwamba tupo nchi nzima. Huyu bwana alituajiri, tumefanya kazi kuanzia serikali ya awamu ya 5, tukaanza vizuri na serikali ya awamu ya 6, lakini nchi nzima tunatambua kwamba media kama media inapita katika kipindi kigumu, hususan kupitia mauzo na mambo kadha wa kadha, lakini hakuna kitu kizuri kama kueleza uhalisia na hali halisi. Lakini bosi wetu amekuwa ni mtu wa chenga chenga. Kwa jambo hili kwa kweli tumeadhimia wote. Tunapozungumza sisi hapa tunazungumza kwa kilio cha waandishi waliotapakaa nchi nzima. Tunao waandishi Mara, tunao waandishi Kigoma, Tabora, Tanga, Arusha, Singida, kote kama alivyokuwataja baadhi. Kwa hiyo sisi kwa kweli Tanzania, wananchi na hata wale wanaotudai pango, bili za maji, ankara za umeme, kama alivyosema Bwana Mkama hapa, watoto wangu juzi tarehe 5 mimi wa kwanza kwenda shule. Lakini bwana ameahidi vizuri, tutazungumza, ameingia mitini. Lakini kibaya zaidi sasa hatujui ana hali gani, kwa sababu simu zake hazipatikani. Ndio maana tukafikia hatua hii na kuona jambo hili ni jambo la kihuni. Kwa hiyo Watanzania watuelewe hivyo, na wale wafuasi wake ambao wanaunga mkono juhudi za serikali kupitia wanaharakati huru kama huyu watambue hilo. Ni hayo tu waandishi, naomba tupaze sauti zetu.